Poti bado nipo hapa Maungani mwanzoni kabisa, unaingia mkono wa kushoto mbele barabarani kuna kiwanda cha matofali, ndipo unaingia ndani. Kuingia ndani kama ni dakika 5 tu hivi kwa usafiri, na sio mbali sana, lakini mazingira yanaruhusu kuishi binadamu. Kuna kuishi na kuishia. Nazungumza swala zima la kuishi, ndugu yangu, umeelewa vizuri hapo? So viwanja hivi hapa nimekabidhiwa, ni viwanja vingapi? Vinne tunavyo, alafu mita 25 kwa 20. Sikiliza vizuri ndugu yangu, mita 25 kwa 20. Narudia tena, ukihitaji viwanja Zanzibar nzima nitafute mimi Husnu Swaifi, bonge la mtu, tajiri viwanja Zanzibar nzima. So nahitaji shilingi milioni 25, lakini mazungumzo ya kutosha yapo na hata kulipa kwa awamu pia inawezekana. Unafikiri nani ataweza kukupa issue kama hiyo? Lakini nikwambie kitu kimoja, usikasema huyu jamaa dalali. Mimi sio dalali, mimi ni network marketing. Lengo langu kukuunganisha wewe na muhusika mwenye kuuza viwanja. Mimi nalipwa kwa percent, siongezi cha juu. Bei ninayokutajia ndio bei ambayo ameweka mwenyewe. Sasa nisiongee mengi, wacha nikuoneshe njia, halafu utanitafuta kupitia namba 0776 56 41 56. Bwana, njia ndio hii hapo, umeiona? Njia hii hapa iko vizuri kabisa, umeme ule pale unauona vizuri kabisa, lakini kitu kingine viwanja ni hivi hapa. Lakini usije ukasema niko peke yangu, huko peke yako. Jamaa kapiga bati msauzi ule pale mwekundu, lakini watu kule wamehamia nyumba ile kule, unaona kule watu walivyohamia, lakini watu wamepiga mafensi. Sasa usijichanganye, umenifahamu? Opportunity never come twice. Wewe niambie tu Husni, hebu nipapatulie kwa jamaa milioni 25 hashuki kidogo, nitakwambia wewe sema una ngapi nikupapatulie, kwa sababu mimi ninachohitaji percent yangu. Mimi naweza nikamshusha alimradi mimi nipate percent yangu. Umeelewa vizuri? Yaani biashara ikifanyika mimi ndo napata percent, kama haijafanyika sipati chochote. Sasa wewe niambie bwana, hapo milioni 20 hapo, hebu milioni 25 hebu angalia shuke mpaka kiasi gani, utaniambia, alafu mimi nitakwambia hapo inawezekana na nitamshawishi ili nipate percent yangu. So nikutakie siku njema.